Nilipokuwa Japani, mji mmoja, mkutano unaisha, watu wengi. Mama mmoja umri wakati kama 35 hivi akaja anakimbia. Akasema mimi na kansa. Mimi nikikugusa tu hivi nikienda kupima nimepona. Anasema hivyo. Sasa mimi nilikuwa niko busy, sikupata nafasi ya kumgusa. Anapitiza mkono wake, akagusa hivi. Kesho yake kaenda hospitali hana kansa. Lakini kuna watu nasalimiana nao kabisa hawaponi. Huyu amepitisha mkono wake hivi anapona. Kwa nini? Amegundua. Amegundua kwamba Bwana, mtu huyu akiongea ni Mungu anaongea. Mtu huyu akisema ni Mungu anasema. Mtu huyu akiona, ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Juzi, bila shaka mtu ananiona wa Marekani mmoja, kanitumia WhatsApp, Askofu Gwajima, gari yangu imeibiwa, imeondoka na majambazi. Nikamwambia kama Mungu aishivyo, hiyo gari ndani ya masaa 24 inapatikana. Nikamwambia sema amen. Sikutaka niulize itapatikanaje. Sikutaka niulize utapatikanaje. Mungu humuulizi maswali. Mungu akikwambia umepata, usiulize nimepataje. Chukua uende zako, umepata. Baada ya masaa 18 baadaye katuma message kwamba jambo la ajabu limetokea. Wale wezi waliokuwa wameiba ile gari wakaenda na gari, tairi ikapasuka. Wezi hawa walivyo majasiri wakashusha spare tairi, wakaanza kufunga. Wakafunga spare tairi wakaondoka. Wameenda, gari ikazimika, betri na matatizo. Wakachukua betri, wakaweka betri, wakaboost na betri nyingine, wakaendelea. Betri ikazimika, ikazimika mpaka wakakamatwa. Ni lile neno. Ni lile neno kwamba itapatikana. Lile neno likasafiri kwenye ulimwengu wa roho, likaingia ndani ya tairi, tairi ikapasuka, wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Neno likaingia ndani ya betri, betri ikapasuka, wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Polisi walipowakamata wale mabwana, wakawauliza imekuwaje mko stranded hapa? Wakasema bwana, tairi ilipasuka tukabadilisha. Baadaye betri imeflati, tukaboost, hii haifanyi kazi. Wale mapolisi wakafunga pingu, mapolisi kuwasha hivi, gari inawaka. Ikatembea mpaka kituo cha polisi kilomita 50, haijazima wala haijazima mahala popote na haijabadilishwa mpaka leo. Maana yake ni nini? Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda kwako na ling'oa mchana wa leo kwa jina la Yesu.